Okay, karibu tena katika session ya pili ambapo tutakuja kuchanganya caustic soda kama nilivyokuahidi na maji. Nimesema kwa kipimo ambacho nimekitumia cha mafuta siku ya leo ni lita 1.5, nitatumia caustic soda gram 450. Nimesema kama hautakuwa na scale ambayo tunaita kitchen scale au ule munzani, basi unaweza ukatumia kikopo cha namna hii au kikopo chochote kile ambacho kina kipimo sahihi cha gramu 450. Kama kuna gramu 500 ni wewe sasa itabidi ujue unatengeneza sabuni ya kiwango gani. Sabuni yangu ya leo nitatumia caustic soda gramu 450. Kwa hii ni caustic soda ambayo nitaitia kwenye kikombe, kwenye kopo hili ili niweze kupima gramu 450. Lakini pia maji ambayo nitakayotumia nitapima kwa kutumia chupa yangu ya soda. Leo nitatumia chupa 4 tu kwa ajili ya kipimo cha mafuta nilicho nacho. Unaweza kupima chupa 3, 4 mpaka 5. Ni wewe utakavyoamua, lakini usizidishe zaidi ya hapo. Kwa hiyo nitapima chupa zangu 4 za maji kama ambavyo unaona. Hakikisha chupa yako iko full kabisa. Chupa zangu 4 za maji. Kwa bahati nzuri nimeweza kuchanganya caustic soda yangu kwa siku ya jana, ni hii hapa, ambayo niliweza kuchanganya chupa zangu 4 za maji na caustic soda, nikachanganya kwa masaa 24. Kwa hiyo leo hii tutakwenda kutengeneza sabuni, lakini caustic soda nilichanganya jana, ambayo inakuwa katika mfumo kama huu. Kamera uma unaweza kusogea hapo ukajaribu kuonyesha jinsi ambavyo ilibadilika. Hii ni caustic soda solution ambayo ni maji na caustic soda yenyewe. Kwa hiyo kama unavyoona hii ndio caustic soda yetu ambayo tunakwenda kuchanganya na mafuta sasa na materials mengine kuweza kutengeneza sabuni yetu. Kumbuka leo tutatengeneza sabuni aina ya gwanji au sabuni ya magadi au sabuni ya Kigoma ambayo ina soko kubwa sana hapa nchini. Kwa karibu sasa tuweze kwenda kwenye session nyingine ili tuweze kutengeneza sasa sabuni yetu kwa vitendo na uweze kufaidika na kuweza kujua jinsi gani sabuni inaweza kutengenezwa. Asante sana, karibu sana.